Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka sabilahu wa hatada bihudah. Amma ba'du. Baada ya kutanguliza haya ambayo nimeyatanguliza, kumhimidi Allah na kumsalia na kumsalimu mjumbe wa Allah, tunaendelea na kikao cha tatu cha hii risala Inhirafu Jamaati Ansari Sunna. Na jana tuliishia kwenye maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, na leo tutatokea hapo kuendelea mbele. Qad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu sataftariqu ala 73 firqa. Kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuelezea umma wake. Qad akhbara an-nabiy, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameuhabarisha, ametoa habari, ameelezea anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa, kuwa umma wake utakuja gawanyika mapote 73. Wahidatun fil janna, na moja litakwenda katika janna, litaingia peponi. Katika huo mgawanyiko wa hayo makundi 73, akasema moja litakuwa peponi. Wa thintani wa sab'una fi nnari, na 72 yatakuwa motoni. Kuna kundi moja litakuwa la peponi na 72 yatakuwa ya motoni. Qila, pakasemwa, ya Rasulallah, man hum? Pakaulizwa au pakasemwa, maneno yakaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, ni akina nani hao au ni wepi hao? Qala aljamaa, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jamaa. Thumma suila anil jamaa, kisha akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako jamaa. Waman hiya ya Rasulullah, na ni jamaa ipi hiyo ewe Mtume wa Allah? Qala, akasema ma ana alayhi wa ashabi, jamaa ambayo juu yake niko mimi na masahaba wangu. Rawahu Ahmadun wa ghayruhu. Haya ni mapokezi ya Imamu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad na wengineo. Miongoni mwa hadithi ambazo Muislamu anatakiwa kuzihifadhi hii hapa, aijue, hasa kama sisi wanafunzi, si ni vizuri zaidi mtu kuyahifadhi maneno haya, kuyajua kwa Kiarabu.
Akajua Kiarabu chake na akajua Kiswahili chake. Ni muhimu sana katika hali ya huu utoto wetu wa kiilmu. Qala al-Barbahari rahimahullah fi sharhi sunna, amesema Imam Barbahari Allah amrehemu kwenye sharhi sunna, fi sharhi sunna, kuna kitabu kinaitwa Sharhu Sunnati cha al-Imamu al-Barbahari rahimahullah, asema famina sunnati luzumu aljamaati, basi katika sunna au basi miongoni mwa sunna kulazimiana na jamaa. Sunna ni pana sana, miongoni mwa hizo sunna ni kulazimiana na jamaa. Faman raghiba anil jamaa wa faraqaha, basi mtu ambaye mwenye kuiacha jamaa na akafarakana nayo, faqad khalaa ribqata alislami min unuqihi, kwa hakika huyo atakuwa amechojua au ameondoa au amevua kifungo cha Uislamu kwenye shingo yake. Mtu ambaye ameiacha jamaa akajitenga nayo akafarakana nayo jamaa, huyu ameondoa kifungo cha Uislamu kwenye shingo yake. Maneno haya anakusudia msemaji, jamaa ni kama kifungo kinachomfunga mnyama asifike mbali, asiende kula kwenye mashamba ya wengine, ili abaki katika miliki yake na himaya yake. Yule mnyama huwa anamfunga. Wafugaji wanajua, huwa wanapowalisha wanyama wao wanaweza wakawa wanawafungia sehemu. Lengo la kumfungia sehemu nini? Ile kamba ile ndiyo itamfanya yeye aweze kwenda mbali au asiende mbali, kutokana na urefu wa kamba. Ukifunga kamba ndefu baina ya mnyama na kiguzo fulani au mti fulani, maana yake yule mnyama atakuwa ana uwezo wa kusafiri kwenda sehemu ndefu kutokana na urefu wa kamba. Na ukiifunga fupi, pale unapotaka aishie, utakadiria nataka mnyama wangu awe anazunguka humu. Kwa hiyo utaifanya ile kamba fupi, akitaka kuvuka kwenda sehemu nyingine, ile kamba inamzuia kwa sababu amefungwa. Sasa na Muislamu anatakiwa azunguke kwenye dini ya Uislamu, abaki kwenye Uislamu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwafundisha masahaba. Sasa anabaki vipi kwenye huo Uislamu? Asitoke huyu kwenda kuchukua mambo ya wasiokuwa ya Waislamu, kwenda kwa Mayahudi akapora kitu, kwa Manaswara akapora kitu. Kitu gani kinachomzuia huyu? Jamaa. Kwa hiyo jamaa inafananishwa ndiyo kama ile kamba kwa mnyama, ndiyo kifungo anachokikusudia hapa, kwa sababu wenyewe Waarabu wao enzi zao na wanyama zao, wakati wafugafuga walikuwa na kawaida ya kuwafungia wale wanyama. Kwa hiyo hafananisha huyu Muislamu na sura hiyo. Yeye Muislamu kifungo chake nini? Ni jamaa. Yule mnyama ana kifungo kwenye shingo yake, Muislamu kwenye shingo yake kuwe na jamaa. Akitaka kwenda kwa Mayahudi, jamaa inamrudisha. Akitaka kwenda kwa Manaswara, jamaa inamrudisha. Tuelewana vizuri hapo? Anasema Faman raghiba anil jamaati wa faraqaha faqad khalaa ribqata alislami min unuqihi. Maelezo yameshatangulia eh? Wa kana dhalan mudilla, kwa hilo atakuwa yeye ni mpotevu, kwa maana ni mtu aliyepotea. Atakapokuwa mtu ameacha jamaa, afu yeye akawa anakwenda tu kwenye Uislamu wake, hana kifungo kinachomzuia, atakuwa yeye ni mpotevu. Wakana dhalla, dhalla, mpotevu huyo, mudilla, tena mwenye kupoteza, mpotevu aliyepotea, mwenye kupoteza wale wanaomsikiliza na kumfuata, wale watakaomuona yeye na kumsikiliza yeye na kumfuata yeye watapotea pamoja naye. Wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, asema na misingi ambayo hujengwa juu yake jamaa, na msingi ambao hujengwa juu yake jamaa. Jamaa si inajengwa sasa, msingi wake chimbuko, msingi asli ya jamaa. Wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa rahimahumullahu ajma'in. Huu ndio msingi wa hiyo jamaa. Nyumba si inajengewa msingi? Kabla ya kujenga jengo lako unaanza na msingi. Sasa wewe wajenga hii jamaa, jamaa hii inajengwa hii kwa msingi, msingi wake nao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Allah awarehemu wote. Anataka kusema hapa mwalimu, tunavyozungumzia jambo la kufuata jamaa, basi jamaa hiyo ipo, si jamaa itakuwa yaanzishwa leo. Watu tunachoitiana hivi leo tuwe kwenye jamaa, tuwe kwenye kundi, kundi ambalo tayari lipo, lilikuwepo na watu wake wameshakufa. Jamaa hiyo ipo, kwa maana yale waliokuwa nayo wao yapo, wamekufa watu tu, lakini yale yao yapo. Kwa hiyo wewe nenda kwenye yale yao, na wewe utakuwa kwenye hiyo jamaa. Wewe kwenda tu kwenye yale ya kwao wao, na wewe unakuwa kwenye jamaa hiyo. Ndiyo msingi wake hiyo jamaa. Kwa hiyo wewe nenda kwa wale watu. Unaendaje? Si makaburini mwao, la, wewe unakwenda kwenye yale matendo yao, unakwenda kwenye zile fahamu zao, unakwenda kwenye ile itikadi yao, unakwenda kwenye ile dini yao, unachukua kwao, basi na wewe unakuwa ni miongoni mwao kwenye hiyo jamaa utakuwepo. Wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na wao anakusudia kina nani? Dhamiri inarudi kwa masahaba eh? Na wao ndiyo ahli sunna wal jamaa. Wewe leo ukiulizwa wewe ni nani, wasemi bwana, madhehebu yangu ni ahli sunnati wal jamaa. Ahlu sunnati wal jamaa ni akina nani? Ni masahaba ridwanullahi alaihim. Hawa ndiyo ni jamaa. Faman lam ya'khudh anhum, basi yule mtu ambaye hakuchukua kwao wao, faqad dhalla wabtadaa, kwa hakika amepotea.
na amezua. Maneno haya yamezungumzwa muda mrefu sana, yamezungumzwa muda mrefu sana, wa watu wanatakiwa warudi waende wakaangalie au wakajiunge na jamaa. Watajiunga vipi? Watu wenyewe wameshakufa, wao wajiunge kwenye itikadi yao, wajiunge kwenye aqida yao, utakuwa pamoja nao kiitikadi. Wajiunge kwenye manhaji yao, watakuwa pamoja kimanhaji. Kwa hiyo hupo uwezekano wa kujiunga na jamaa hii, japo wenyewe wameshakufa, lakini ipo kwa sababu iliendelezwa na waliowafuatia, waliowafuatia wakaja tena waliowafuatia, waliowafuatia wakaja tena waliowafuatia, imekwenda hadi hivi leo. Sisi tuambiana maneno kama haya, kuna mashekhe tuliowasikia, na hao mashekhe kuna mashekhe waliowasikia, na hao mashekhe kuna mashekhe waliowasikia, hakadha, mfano kama huu. Yani ipo toka kipindi hiko. Wale waasisi wale wamekufa, lakini inaendelea hii kwa sababu waendelezaji wapo hadi hivi leo duniani wapo. Wewe kazi yako kuwatafuta tu. Ndio maana waambiwa kwamba haki ipo, haki ipo siku zote, na watu wa haki hawatoisha wote, hata kama kutakuwa na uharibifu wa aina gani, hawatoisha moja kwa moja. Sawa, ni sehemu kubwa kabisa kutakuwa na uharibifu, lakini watu wa haki watakuwepo. Wewe watafute tu, muombe Allah akusaidie, utakutana nao. Na haki ipo, muombe Allah akuoneshe, atakuonesha.